Nikamwambia father, sasa sijawahi kuendesha hata baiskeli, sitaweza. Akasema inabidi uweze, wewe si umeenda kununua hii, endesha mama, vijana wanaweza wakakuharibia. Walilalamika, akasema mama, kama wewe ni Lena usijifunzie kwetu. Basi abiria wakaanza kuogopa, nikawasha haraka haraka nikaingia stendi.
Nipo katika stendi hii ya bajaji hapa mji wa Babati, na bajaji hizi hapa zinapaki hapa mjini, kutoka mjini kwenda stendi na kurudi, na nipo na Mama Catherine hapa kijana namuita mama. Mama huyu ni dereva wa bajaji na anapakiza abiria. Ana mengi sana juu ya maisha yake kuhusiana na shughuli za bajaji, lakini pia hata ambaye anamvutia kwenye shughuli za maisha akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema pia huwa anamtizama kwa sababu ni mwanamama ameweza, na anaamini kwamba hata wanawake wengine wanaweza. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara na mimi naitwa Charles Mangwe.
Naitwa Mama Catherine au Mama Caro, ni mama wa mabinti wawili. Watoto wangu ni wawili, mmoja anaitwa Carolina, ameolewa Arusha. Wa pili anaitwa Catherine, ni msichana pia amemaliza form 6, yuko ndo anasubiri majibu kutoka chuo aende chuo.
Kwa una watoto wawili.
Ndio,
Okay. Hii shughuli yako mama ya udereva wa bajaji ulianza mwaka gani?
mwaka 2020.
Mwaka 2020. Kabla ya kuingia kwenye biashara hii ya bajaji ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mwanzoni nilikuwa nauza nguo za special Arusha. Baadaye nilivyohamia hapa Babati nikajaribu kujishughulisha na hiyo biashara ikanishinda, nikaona mtaji unakata. Nilikuwa tayari nimeshanunua eneo kule Arusha, nikaenda nikaliuza. Nikapata hela kidogo, nikaongezea na mkopo, ndo nikanunua bajaji. Nilinunua kwa lengo la kumpa kijana aendeshe, afunge hesabu.
Nafunga hesabu.
Lakini nilivyoileta, nilipaki kule kanisani kwangu, Katoliki kule Maisaka. Na niliwaomba mapadri niweke pale, nikaiweka hapo.
Kwa nini ulikuwa unaiweka unailaza kanisani?
Nilikuwa nahofia usalama nyumbani kwangu, maana ninaishi peke yangu.
Okay.
Watoto wangu mwingine ndo huyo ameolewa, mwingine yuko shule, mara nyingi nabaki peke yangu. Kwa hiyo nikapeleka, nikawaomba mapadri niweke pale, wakanipokea vizuri. Sasa baadaye wale mapadri, kulikuwa na padri anaitwa Padri Mapua, akanishauri akaniambia, mama, hii bajaji usimpe mtu, endesha wewe. Lakini kipindi hicho nilikuwa sijajua hata inaendeshwaje. Nikamwambia father, sasa sijawahi kuendesha hata baiskeli, sitaweza. Akasema inabidi uweze, wewe si umeenda kununua hii, endesha mama, vijana wanaweza wakakuharibia, hata usipate hesabu nzuri au inaweza ikaharibiwa. Basi ikabidi nitafute shule ya udereva, nikawafata, nikawaomba, nikajiunga nao.
Wakati huo hujui kabisa kuendesha bajaji.
Hata kidogo nikapaki bajaji kanisani, nikaiacha hapo. Nikaenda chuo, nikajifunza udereva, nikajua kuendesha gari. Na hawa wao wakanifanyia mpango wa kufuatilia leseni. Wakanisaidia kufuatilia leseni ikapatikana. Nikapata cheti changu cha kuhitimu mafunzo ya udereva. Ndo nikarudi kwenye bajaji nikajifunza, nikaweza.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuzoea kuendesha bajaji?
Ilichukua muda mrefu, gari sikuchukua muda mrefu kwenye gari, nilijua haraka, lakini kwenye bajaji, nilivyorudi kwenye bajaji, ilinichanganya, ikawa ngumu. Niliendesha kama miezi mitatu hivi nikiwa inanishinda. Kila ninavyojaribu kujitahidi inanishinda, lakini nikajitahidi hivyo hivyo.
Na wakati huo umeshaanza kupakia abiria?
Sikupakia abiria kwanza, nikawa naendesha tu mimi mwenyewe, nakuja mjini, narudi nyumbani, nakuja mjini hivyo hivyo, nazunguka kwenye mitaa ya nyumbani, mara inazimika, nashindwa kujua nimegusa wapi. Ilinitesa kidogo, lakini baadaye nikaiwezea, ndo nikaanza kupakia abiria nilivyoona nimeweza.
Na natamani kufahamu mara ya kwanza kuingia barabarani kuanza kupakia abiria ilikuwaje?
Nilikuja kwenye hiki kijiwe cha Sheli ya Meru, vijana walinipokea, wakanionyesha namna wanavyopanga foleni, nikapanga foleni, ikafika zamu yangu ya kupakia, nilikuwa muoga, nikawaomba wanisaidie kuvusha barabara.
Kuvusha bajaji upande wa pili.
Wakavusha bajaji upande wa pili, wakanisaidia kupakia abiria.
Nikakaa nikaondoa kama nilivyozoea, ninavyojifunza kuiondoa, nikaiondoa kidogo kidogo hivyo hivyo, nikaenda. Wakati wa kukata kona kuingia stendi nikaa nimejisahau, ikazimika.
Ikazimika katikati ya barabara.
Wakati wa kukata kona, basi abiria wakaanza kuogopa, nikawasha haraka haraka nikaingia stendi. Basi siku ya pili nikawa hivyo hivyo najenga mazoea.
Natamani kujua pia wakati hao abiria unaopeleka stendi bajaji kazima katikati ya barabara, abiria walifahamu kwamba wewe ndo mara yako ya kwanza kupakia abiria?
Walilalamika wakasema, mama, kama wewe ni Lena usijifunzie kwetu. Nikaingia hivyo hivyo stendi nikawashusha, lakini saa hiyo nikawa naumia sana. Nasema sasa mimi kwa nini bajaji inanishinda? Ila nikajitahidi kesho yake nikaendelea kujitahidi hivyo hivyo, sikumaliza hata wiki nikawa nikazoea, nikaanza kukomaa hata hapa kijiweni, navusha barabara mwenyewe, naondoa mwenyewe, napeleka stendi, nikitoka stendi natoka mwenyewe. Saa ya kuingia barabarani nako nakuwa hivyo hivyo makini, muoga muoga, lakini naingia. Ila namshukuru Mungu sasa hivi nina miaka 2 tangia naendesha bajaji. Nishamaliza miaka 2 sasa, nimekomaa vizuri.
Hakika. Hata mimi naona hilo.
Hata abiria wananiamini sana sasa hivi.
Wakati wa shughuli zako hizi za udereva wa bajaji, ni changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo pengine ambayo kwa hii kweli hii kali?
Changamoto kubwa, kitu ambacho kinanikera kidogo ni hawa maaskari wa barabarani. Mara nyingi akikustopisha, kwa mfano bajaji yangu hii ni ya tofauti. Na wakati naenda kununua nilijaribu kutafuta ambayo itafaa kwa biashara, ambayo naweza nikapakia abiria wengi kidogo. Nikapata hii hapa ni Maxima. Na niliponunua wakaniandikia kwamba inabeba abiria 7, yani pamoja na dereva mimi wa 7. Sasa najitahidi kuwapanga panga abiria hapo namna ya kuwatoshea, huwa nabeba 5. Sasa saa ingine maaskari nikikutana nao nina abiria 5, wananipiga faini.
Kwa hiyo hii bajaji yako ni tofauti na bajaji zingine.
Tofauti
Zile zingine tunaambiwa kwamba wanapakia abiria ngapi zile zingine?
3, dereva 4.
Lakini ya kwako inapakia watu 6 na dereva wa 7. Okay. Ni kubwa kweli, hata mimi tofauti na zile zingine unaona nakaa hapa najiachia.
Utakuta askari anakuwa mkali, hii sio Noah, hii ni bajaji. Huwezi kuzidisha watu. Namwambia hapa mimi nimepakia 5, bajaji inatakiwa watu 6, mi wa 7. Haamini wala ananiambia, namwambia hata uangalie bajaji yenyewe ni ya tofauti. Ndo changamoto ninazopata hizo. Askari hasomi kadi wala hataki kuangalia aone kama kuna utofauti gani hii bajaji yangu na nyingine. Kadi ninayo hapa imeandikwa kabisa, na haijaandikwa tu kwamba siti ni ya watu wa 7 tu. Imeandikwa system nzima ya bajaji kwamba imetengenezwaje, ina hiki, ina hiki, ina hiki. Kuna vitu vingi vya kuzidi hii bajaji nyingine vimeelezewa pale kwenye kadi. Sasa askari badala achukue kadi asome, aone kwamba hapa kuna hiki kimezidi ile bajaji nyingine, hiki kimezidi, hata kuanzia tairi ni kubwa na imeandikiwa kwenye kadi, na kwenye tairi kumeandikwa kwamba ni saizi gani ya tairi, injini ni tofauti na ile bajaji nyingine, kila kitu ni tofauti. Lakini sasa wakisha kukamata wale wa maaskari hawataki ujitetee, wala hawataki ukijaribu kuongea wanaona kama wewe ni mtu wa kulalamika, ni wa maneno sana. Ninachojivunia tu nimekuwa ni jasiri barabarani, kitu ambacho nilikuwa siamini kama naweza na mimi nikawa dereva napishana na magari mengine. Na nimeshakuwa ni mama wa kipekee ambaye nimesubutu kufanya kazi ngumu kama hii, maana ni kazi ngumu, tumezoea kuona vijana wanafanya, lakini mimi ni mama mtu mzima mwenye ni bibi niseme,
Umri wako mamangu?
nina miaka 48.
Uko barabarani?
Huku barabarani nina miaka 2. Nimeanza nikiwa mtu mzima hivi hivi. Baada ya kupata changamoto ya biashara nyingine naona haziendi, nikasema nijaribu na huku. Basi ndo hivyo.
Umesema una watoto wawili na wote washakuwa watu wazima, pengine nyumbani kuna familia, kuna baba na vitu kama hivyo.
Hapana, niko tu mwenyewe. Nina watoto wangu hao wawili. Yaani mimi niliolewa siku nyingi nikiwa bado mdogo. Nilipata watoto wangu na baadaye sikuendelea kuishi na huyo baba.
Ila baba yupo.
Yupo, yuko Singida. Yuko Singida, aliniacha na watoto, nimewalea, wamekua nikiwa nahangaika na biashara zangu nyingine.
Pengine anafahamu kwamba sasa hivi unafanya shughuli ya udereva wa bajaji.
Hatuna mawasiliano. Maisha hayajabadilika sana, bado napambana. Sana sana mambo yamekuja kuwa magumu kwa sababu bajaji ni nyingi na Babati yetu si kubwa sana kusema labda tunaweza tukawa tuna abiria wengi wa kutosheleza bajaji zote hizo. Kwa hiyo abiria ni wachache, bajaji ni nyingi. Hela inayopatikana ni ya mahitaji tu ya kwangu. Ni matumizi tu na mambo mengine madogo madogo.
Kwa ambaye afahamu anaweza kaona biashara ni ngumu ama biashara ni nyepesi. Kwa siku hesabu huwa mna, kwako wewe biashara ikiwa nzuri sana hesabu unafunga kiasi gani, na wakati mwingine labda biashara ikiwa mbaya sana unasema leo biashara imekuwa ngumu, ni kiasi gani kinakuwa kimepatikana?
Biashara ikiwa ni ngumu, naweza kwa mfano mimi huwa naondoka nyumbani saa 2, nakuja hapa saa 2. Sio sawa na vijana wanakuja kuanzia saa 11 wako barabarani, wameshapambana mpaka saa 2 mimi nakuja. Nakuta wao wameshakaribia kupata hesabu, mimi ndo naanza. Kwa hiyo kwa mimi ninayekujaga kwa kuchelewa na ninawahi kuondoka, kwa siku naweza nikaondoka hata na 10,000. Siku biashara nzuri labda 15,000 nikitoa ya mafuta.
Na mwisho wako wa kufanya kazi ni saa ngapi?
Kuanzia saa 11, saa 12 huwa naondoka mapema. Sifanyagi mpaka usiku.
Okay. Ikatokea sasa abiria labda usiku ana uhitaji, anataka kwenda mahali fulani kubeba na mama fulani, mimi na safari nakupa kiasi fulani, upo tayari kufanya kazi usiku?
Labda kuanzia saa 11 hiyo nimepata abiria, anaenda kwa mfano Riroda au anaenda Bonga, naweza nikampeleka kurudi nikarudi labda saa moja moja jioni. Hiyo naweza nikachelewa kwa namna hiyo.
Lakini labda mtu akaja kukupigia simu usiku, bana nataka unipeleke sehemu fulani,
Hapana, siwezi fanya hivyo.
huwezi fanya hivyo. Kwenye shughuli yako hii ya bajaji mama, hakuna labda siku kapakia abiria akagoma kutoa pesa, ama mkaenda mahali ikatokea tu kutokuelewana? Je, kutokea kitu kama hicho, labda pengine mtu akakuchukulia poa kwa sababu ni mama?
Na mahali ambapo nimekuja kupenda hii kazi ya bajaji, kwa kweli sijawahi kupata changamoto ya kurushwa hela. Ni kwa sababu nafanya tu kazi ya stendi ya zamani, stendi mpya. Kwa hiyo abiria utakuta anaenda stendi, ameandaa nauli yake, anajua kabisa hii ni ya bajaji na hii ni ya gari. Wanapanda wakiwa na nauli yao mkononi. Ndo hata utakuta wamama wengine nawapakia wananihoji huko, wanasema mama, hii kazi vipi? Nawaambia kwa kweli huku msiogope. Hii biashara ni ya keshi keshi. Jioni wakati naondoka mimi naondoka sidai mtu. Tofauti na ile biashara nilikuwa nafanya ya nguo, mara umekopesha mtu kukulipa ni shida. Hii haina mkopo. Mtu anaingia na hela yake ili mradi mmekubaliana, kama analipa 1000 analipa 1000. Kama unampeleka mbali labda mmekubaliana ni 5,000, kama anayo anakubali, twende unipeleke, unampeleka anakupa ile hela. Kwa hiyo ndo mahali ambapo nimekuja kuipendea biashara kama hii. Haiumizi sana kusema kwamba labda leo nimeondoka na mawazo ya kuwaza watu, kuna watu na wadai, hakuna. Ndo uzuri wa hii biashara.
Na kwenye hii shughuli ya usafirishaji kupitia bajaji, kina mama kwa hapa mji wa Babati mpo wangapi?
Niko mimi na dada mmoja, tuko wawili.
Mko wawili tu.
Ndio.
Pengine wewe sasa kuwa kishawishi kwa wengine kufanya shughuli kama hizi, kuna ambao wamekufuata labda wanataka somo kwako na wenyewe wanatamani kuingia kwenye hii biashara, wanawake kina mama?
Ndio. Ni wengi nikiwapakia wanafurahi, wanasema mama tumependa, sasa sisi tunaanzaje? Nawaambia sasa anza, usiogope. Mimi nimeanza ukubwani nikiwa mtu mzima namna hii. Nilikuwa naogopa lakini nilivyoanza nimezoea. Hainipi shida. Na nimejaribu kuwashawishi kuambia kwamba hii haina mkopo. Hamna mtu anakuja kukukopa kwamba nipeleke, nitakuja kukulipa hela kesho. Hamna mtu wa namna hiyo.
Ni biashara ya keshi, unapeleka abiria. Kama una uwezo wa kufanya kazi mpaka usiku, utaondoka na hela yako. Kama una uwezo wa kuamka asubuhi sana, uanze asubuhi mapema, ukafunga kazi usiku, unapata zaidi.
Sasa kwa ambavyo unafanya biashara ya bajaji, pengine mipango labda unatamani kuendelea kubaki na bajaji hivi, labda ukawapa vijana, ama unataka kutoka kwenye bajaji kwenda kwenye magari. Hii imekaaje kwa upande wako? Una mawazo kama hayo?
Yaani ningekuwa na nguvu bado, labda nina umri unarudi chini, mi ningeenda na kwenye magari kabisa, maanake nimeshakuwa dereva sasa hivi. Natamani niwe naendesha tu magari sasa.
Kwa barabarani sasa hivi hakuna wasiwasi, hakuna uoga.
Sina wasiwasi, nimeshajua namna, yani nimejua sheria za barabarani, nimejua namna ya kupishana na magari. Zamani nilikuwa nikiona lori linakuja mbele yangu, naanza kuogopa, yani naendesha huku nalikazia macho, sijui nitapishana nalo au itakuwaje, nakuwa kuna hofu fulani, lakini sasa hivi nimeona ni kawaida. Hata kuna wamama niliwapakia leo wakati nakuja hivi, tukapishana na lori, wakasema mama, umeshakuwa na roho ngumu, si tufanyeje ili tuwe kama wewe? Nawaambia yani sasa hivi mimi nimezoea magari ninavyopishana ni kama tunavyotembea kwa miguu, unamuona mtu anakuja mbele yako unampisha, na hata mwingine anakuja nyuma yako unamuona, unafata tu kwenye laini yako, unabaki huko usogee hivi, maana atakupamia. Na huyu wa mbele anayekuja unahakikisha unamuona namna unavyopishana naye, na unahakikisha macho yako yameenda mbali ya hapo, ili kitu kinachokuja kama kuna tatizo huko umeshaliona mapema, unachukua tahadhari.
Unaweza kuchukua tahadhari. Wakati unaanza hii shughuli, watoto wako walivyoona mama yetu sasa anakuwa dereva wa bajaji, wao walikuwa wanasemaje nyumbani ama baada ya kusikia hivyo?
Kuna yule mkubwa ambaye yuko Arusha, walisikia, akaja na mme wake, wananipigia hapo stendi eti mama njoo utupokee, njoo na bajaji utupokee. Niliwasha bajaji nikaenda kuwapokea watoto, wakapanda kwenye bajaji. Niliendesha bajaji mpaka nawafikisha nyumbani, watoto walicheka mpaka nyumbani. Mpaka nimewashusha wanacheka, hawakuamini.
Mama amekuwa dereva wa bajaji.
Maana hawajui ni nini kimenibadilisha kwa haraka namna hiyo. Hawakutegemea. Hapa mimi nimekuta vijana ni wengi madereva, wengi ni rika la watoto wangu. Kwa hiyo sasa kutokana na wameona huyu mama ni mtu mzima, wananiita mama. Yaani ukija kijiweni hapa, uliza mama. Mama tu.
Kwa nikisema mama, mama anampata.
Mama ni mimi, hakuna mama mwingine. Kwa hiyo ndo jina ambalo wananiita vijana hapa kijiweni.
Okay. Mara baada ya kuzungumza na mama yetu hapa, anasema kwamba mwanzo anafika hapa alipokelewa na vijana kwenye shughuli ya udereva wa bajaji. Sasa tupo na moja ya kijana ambaye anafanya shughuli hizi, anatuambia kwamba walimpokeaje mama huyu mwanzo wakati anaanza kufanya biashara ya usafirishaji wa abiria kutumia bajaji hapa Babati. Brother, mambo vipi?
Safi bro.
Majina yako?
Naitwa Cleopa Mwinyi. Hii kazi kama ilivyokuwa ngumu kwa wanawake, lakini huyu mama amejitoa, anapambana kama wanawake wengine wanavyopambana kwenye sehemu zingine katika utaratibu wao wa maisha. Mama kwa kweli alikuwa ana hofu kwamba barabarani itakuwaje, lakini baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda akawa ni mzoefu na anapambana kama wengine wanavyopambana.
Wakati anakuja kijiweni mara ya kwanza mkamwona ni mama, eh? Kitu gani ambacho nyie mlikuwa mnamhofia kwake?
Kikubwa ni umakini wa kazi kwamba hatujazoea kuona wanawake wanaendesha bajaji, lakini yeye amekuja, tukasema kwamba tukamshauri kwamba mama kwamba unaweza kama wengine walivyokuwa wanaweza, apambane tu. Tukawa tunamsaidia kumpakilia saa nyingine abiria, kwa sababu yeye hajui hata ule utaratibu wa abiria wanapatikanaje. Kwa hiyo akawa tumemfundisha na nini, kwa sasa hivi anatafuta mwenyewe na anapambana.
Kuna ile hali labda abiria nini, na kuna abiria wa kwangu huyu, wa kwangu huyu anakuja kwangu, kwa mama hii ipo?
Ipo, lakini na yeye amekuwa mzoefu kwa sasa hivi, hata yeye mwenyewe anapambana, anajua kwamba anapataje abiria, lakini wakati mwingine huwa tunamsaidia pia tunapoona kwamba sasa inahitaji kutumia nguvu kidogo ili tumtafutie abiria na yeye apakie aende apeleke stendi, tunamsaidia pia.
Nyinyi ni vijana na shughuli hizi pia wanafanya wengi sana vijana. Tunaona mama umri wake umeenda pia, anawezaje kuishi na vijana?
Kikubwa hapa kwetu kuna utaratibu. Kwa hiyo Lazima tunaheshimiana.
Na tunafahamu kwamba vijiweni maneno yanakuwa mengi, kila mtu anakuwa na lugha yake. Hii kwa mama huwa mnaishi naye vipi?
Mama tunaishi naye vizuri kwa sababu hapa kijiweni kwetu kwanza nidhamu ni kitu cha kwanza. Lazima tuweke nidhamu mbele kwenye kazi zetu ili tuanze tuweze kupata abiria. Alafu mama sasa kwa sababu naye ni mtu mzima, itabidi naye tumheshimu tu ili yeye aendelee kuona. Kwa sababu mama huyu ni kama sisi kama watoto wake. Kwa hiyo sasa na yeye anategemea apate riziki kwa kupitia sisi hapa. Kwa hiyo itabidi tumsaidie.